TanashaDonna yupo kwenye headlines kwa mara nyingine tena, lakini safari hii imekuwa ni swala lake la kudaiwa kwamba amefanya upasuaji na kuongeza shape kwenye mwili wake, na kinachodaiwa hapa ni kwamba ameongeza makalio lakini pia hips. Utafahamu hizi ni story ambazo zilianza kuwa kubwa kipindi ambacho ameanza kuposti picha zake mpya na wengi wakawa wanapita. Nilikuwa naona pia kwenye comments na nini wakieleza kwamba huu mwili ni tofauti na mwili wake wa zamani. Sasa wiki hii ama jana by the way, huko nchini Kenya kuna jamaa anaitwa Edgar. Huyu ni jamaa ambaye amekuwa akiweka habari za gossip ama za umbea na ni maarufu sana kutokea huko nchini Kenya. Alibreak hii story ya Tanasha kufanya surgery, na kilichofanya iweke wazi hii story ni baada ya dada mmoja ambaye anaitwa Rispa kumtafuta Edgar na kumweleza kile ambacho anakijua, kwa sababu anasema kwamba yeye ndiye aliyempeleka Tanasha na kumsaidia akafanyiwa hiyo surgery. Sasa ameweka screenshot kadhaa za kile ambacho aliandikiwa na huyu bidada Rispa, lakini pia ameonyeshwa mpaka convo ama chat ya conversation za Tanasha na Rispa wakati ambapo Tanasha akimwomba Rispa amsaidie kufanya apate hiyo service ya surgery. Sasa kuna hii sehemu moja huyu dada Rispa alikuwa akilalamika akimwambia Edgar kwamba even after I introduced her she never called to say thank you. Edgar, there's a whole story behind all this surgery. Things went south and she got a perfect body and refused to post Body Design, and so they asked her to pay and she never did. Please don't post me. So hapa anasema kwamba hata baada ya kumtambulisha Tanasha kwa hawa watu, Tanasha hakumpigia simu kumshukuru, na badala yake hata baada ya kumaliza hiyo surgery alishindwa kuwapost kama ambavyo walikubaliana, kwa sababu kinachoonekana hapa ni kwamba hawa watu ambao Tanasha aliomba wamfanyie surgery, makubaliano yalikuwa ni yeye kuwaposti na kuwatangaza kwenye peji yake. So baada ya kushindwa wakamtaka alipe pesa, na Tanasha bado hajalipa hiyo pesa. Na hapa anasema kwamba please don't post me, anamwambia Edgar asimuonyeshe ama asimposti. Edgar akamwambia leta chai details. Story ikaanzia hapa. Ameandika huyu dada kwamba hi Edgar, so Tanasha approached me and she asked me how my surgery experience was and where I did mine. At that moment, Body Design Kenya was looking for another influencer to work on. So hapa unachotakiwa kufahamu ni kwamba huyu dada Rispa naye ameshawahi kufanya surgery, na waliomsaidia kufanya hivi ni hawa hawa ambao wamemfanyia Tanasha pia, au sio? Sasa anasema kwamba kwa wakati huo Tanasha wakati anamapproach akimtaka kwamba amsaidie kumueleza amefanyaje fanyaje surgery na ilikuwaje. Wakati huo huo Body Design Kenya walikuwa wanatafuta mtu mwingine influencer ambaye atawatangaza, kwa sababu hawa wanadili na hayo maswala ya kurekebisha na kukupatia shape unayoitaka. Ameendelea hapa kwamba conditions where they have to do BBL on her in return for a post on the social media. When she approached me, I just thought about that offer and told her she would fit perfectly. She didn't have to pay anything, and Body Design Kenya were to work on her fat transfer to her buttocks and hips. So hapa anasema kwamba wakati ambapo Tanasha amemtafuta yeye, alifikiria hii ofa ambayo Body Design walikuwa wameitoa, kwa maana kwamba kumtafuta mtu mwingine influencer ambaye watamfanyia hiyo huduma, na wao wanachotakiwa kupata ni kupostiwa tu kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye social media, kwa maana ya kupewa hiyo promotion. So anasema kwamba baada ya Tanasha kumapproach yeye, akaifikiria hii offer na akamwambia kwamba itamfaa zaidi kwa sababu hahitaji kulipa chochote kile zaidi tu ya kuwapa promo hawa jamaa kwa kuwaposti. Kwenye sehemu nyingine ameendelea kwa kuandika kwamba I connected them and they arranged for surgery. On the day of the surgery, I even went to see her and encourage her. The surgery went well and she got her perfect dream body. So anasema kwamba alimuunganisha Tanasha na hawa watu na wakapanga mpaka siku ya kufanya upasuaji. Na hata hii siku ya upasuaji alikwenda kwa ajili ya kumpa moyo Tanasha, na upasuaji ulienda vizuri kabisa, ambapo alifanikiwa kupata mwili wa ndoto yake. Ameendelea kwa kuandika, later on after she was healed, she was supposed to post on her Instagram and say who did it and how it went. So anasema kwamba baada ya mambo yote kuwa amekamilika na amepona, alipaswa kuposti kupitia Instagram yake na kusema ni nani ambaye alifanya hicho kitu ama ni nani ambaye amemtengeneza na kupata huo mwili. They even hired a team of professional videographers to film everything. Kwa maana kwamba hawa Body Design waliwaajiri mpaka videographers, kwa maana ya wapiga picha na watu wa kurecord videos kwa ajili ya kumpiga picha Tanasha ili aweze kuziposti kwenye page yake.
2 weeks after surgery she went MIA. Mark you, she didn't even finish her aftercare, which is risky. Kwa maana kwamba anasema wiki 2 baada ya Tanasha alipotea na kukaa kimya na hakumaliza hata aftercare. Aftercare ni kwa maana kwamba baada ya kupona sasa, ukishapata hiyo surgery, nadhani kuna service ambayo unatakiwa ufanyiwe ili kuhakikisha kwamba mwili wako unakaa vizuri na usipate shida yoyote, kitu ambacho Tanasha hakukifanya, na huyu Risper anasema ni risky ama ni hatari. So they decided to charge her 850K since she didn't post anything. So anasema kwamba baada ya kushindwa kuposti wakaamua kumchaji 850,000 ya nchini Kenya, ambayo ukileta kwenye pesa ya bongo hapa ni kama milioni 17 na zaidi hivi. Ameendelea hapa chini kwamba up to this day she never paid anything and I feel bad for Body Design Kenya because I'm the one who introduced her and promised them she is a nice girl and she would post. So anasema kwamba mpaka leo hii Tanasha bado hajalipa hiyo pesa anayodaiwa, kwa maana hiyo shilingi milioni 17 ambayo kwa Kenya ni 850,000. Na anajisikia vibaya kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye alimtambulisha Tanasha kwa hawa Body Design Kenya, na aliwaambia kwamba ni mdada mzuri na angeweza kufanya vile ambavyo walikubaliana kwa maana ya kuwaposti. Sehemu nyingine hapa ameweka sasa screenshot ya chat zake na Tanasha siku ambapo Tanasha amemtafuta akimwomba msaada kuhusu haya masuala ya upasuaji. Tanasha aliandika, "Risper, how are you? Hope you good. Do you have a WhatsApp number I can reach you on? I would like to talk to you about your cosmetic surgery experience." So hapa Tanasha anasema kwamba amemsalimia tu alafu akasema kwamba una namba ya WhatsApp ili niweze kukutafuta, nitapenda tuzungumze kuhusu masuala ya I mean experience yako ya upasuaji. Unafahamu tena nimekueleza huyu dada naye amefanyiwa hiyo surgery, yani amefanyiwa upasuaji na hawa hawa. Kwa hiyo huyu dada baada ya kutumiwa DM na Tanasha akamjibu, "Hi Donna, you're finally home my love." Tanasha akamwambia, "Yes babe, you should come visit soon." Huyu dada akamjibu kwamba "Waiting on the invite honey." So Tanasha anasema kwamba alikuwa anamwambia kwamba atamtembelea hivi karibuni, na huyu dada akamwambia kwamba nasubiri mwaliko, au sio? So hizi ni screenshot ambazo zimewekwa na Edgar akiweka kile ambacho kinaendelea baada ya huyu dada Risper ku break his story ya kuwa Tanasha alifanya surgery na yeye ndiye ambaye alimsaidia ama alimconnect na hawa watu ambao walimfanyia yeye pia. Sasa wakati yote akiendelea huko mtandaoni, sisi tuliona hii story tangu jana na tukashindwa kuifanya kwa sababu tulikuwa hatujaona upande wa pili wa Tanasha ame react vipi ama anazungumza nini. Sasa leo naifanya kwa sababu tayari TanashaDonna amejibu haya kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story, na wakati huo ufahamu kwamba leo ana wimbo wake mpya ameutoa unaitwa Mood, upo kwenye YouTube channel yake, ni audio imetoka. Alichokiandika ni kwamba once they realize hating isn't working, they start telling lies, akimaanisha kwamba pale ambapo wanagundua kuwa chuki haifanyi kazi wanaanza kusema uongo. Ameendelea kwa kuweka sehemu nyingine hapa, ameandika some people are masters at mass manipulation and will go to absolutely any extent including lie and make up stories just to fulfill their own evil, akimaanisha kwamba kuna watu wamebobea katika kutengeneza uongo na kuleta udanganyifu. Watafanya chochote kile kwa kiasi ama kiwango kikubwa tu na kutengeneza stori za uongo ili kukamilisha uovu wao. Selfish agendas, kwa maana ajenda za kibinafsi. These days folks will do and say just about anything for traction. However, when you know your truth, everything will always work out to your favor. Sit back, relax and let karma handle the rest. So anasema hata kama wataongea, lakini pale ambapo unaujua ukweli wako, kila kitu kitakuwa kinakuendea vizuri tu. Kaa chini, tulia, karma itafanya mengineyo ama yaliyobakia. Unafahamu karma eh? Wanasema karma is a bee, so karma itawarudia. Let God fight your battles. Acha Mungu apigane vita vyako. No bad deed goes without consequence. The truth always comes out. No matter how hard they try to throw stones, use them to build your empire. Watch them cringe and you shining, and look for other ways to tear you down. So hapa anasema kwamba hakuna matendo mabaya ambayo yatakosa kuwa na matokeo mabaya pia. Ukweli mara zote hujulikana tu. Haijalishi watatumia nguvu kiasi gani kukurushia mawe, yatumie kujenga empire yako na uangalie wakichechemea wakati wewe unaendelea kushine. So hicho ndicho ambacho Tanasha amekiandika wakati ambapo tayari kuna stori nyingi zinazomhusu kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba amekwenda kufanya upasuaji, na huyu dada ambaye anaitwa Risper akieleza kwamba yeye ndiye aliyemsaidia Tanasha kupata connection ya hawa watu ambao walimsaidia kutengeneza mwili. Na kwenye maelezo yake anasema kwamba walichukua nyama za maeneo mengine na kuzijazia kwenye hips pamoja na makalio. Unaona, kwa hiyo wamemtengeneza hiyo shape kwa kufanya upasuaji wa namna hiyo. Ndio hivyo tena, Tanasha inadaiwa kwamba alishindwa kupost kama ambavyo walikubaliana. Baada ya hiyo huduma alipaswa kuwa promote kwenye page yao ya Instagram na kuweka wazi kwamba amefanya surgery na kuwapa promo kwamba wao ndio ambao wamemsaidia kufanya hiyo service. Anyway, Tanasha ameandika haya wakati hizi kashfa ama tuhuma zikiendelea kumwandama huko mtandaoni. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.